Alright. Tumenyamaza sana na tumejiweka sana na tumejificha sana. Leo tunauliza kama Wakenya, huyu mwanariadha mwenye alikufa juzi, nani alimuua? Na kwa nini hatukuona damu kwa gari? Kwani ilitumwa jini ikanyonya damu yake? Mtu anaweza kufa hadi ajali na atoke akiwa msafi. Rumors inatokea, oh, ni Eliud Kipchoge. Watu wanasema oh, ni Eliud Kipchoge. Si, mimi sijasema, iko kwa newspaper. Tafadhali wewe mwenye unaua mwenzako, kumbuka iko Mungu oh. Na kama ni Kipchoge amefanya hiyo kitu, walai haoni mbinguni. Na hata kama ataona mbinguni, anakutana na Saitani. Na kama ni yeye amefanya hivyo, sababu mnawekelea Kipchoge sana, wacheni kuwekelea Eliud Kipchoge maneno ya ujinga. Mahali tumefika, hii ni rumors. Eliud Kipchoge ni binadamu kama watu wengine. Wakati unasema yeye ameua mtu, what proof do you have that Kipchoge anaweza ua mtu? Kipchoge mwenye hajawahi chinja hata kuku. Kipchoge mwenye hata ubu ikimuuma na wacha tu inakunywa damu. Munasema Kipchoge ameua mtu. Kipchoge alikuwa anakimbia mbio mara tano ya ule jamaa mwenye alikufa. Wakenya tukue na akili, tuache hii maneno ya huyu ameua huyu, huyu ameua huyu, huyu ameua huyu. Mpaka lini? Yesu ndiye aliuawa, tuliona kwa Biblia na tunaifollow mpaka kwa movie. Na Stefano ndiye akapigwa na mawe. Mtu mwenye amekufa kwa ajali kama amelewa, hapana wekelea Eliud Kipchoge ati amemuua. Mimi si appeal na Kipchoge, lakini nasema ukweli. Hii mambo ya huyu ameua huyu, huyu ameua huyu, huyu ameua huyu, tumechoka nayo. Kila saa huyu ameua huyu, huyu amekanyonga, huyu amekaua. Tumechoka. Tunataka justice for Kipchoge. Yaani media yenye imesema Kipchoge ameua mtu, Kipchoge fanya ile kanyoa kanyoa kanyoa. Hapo ndio tena tunataka serikali ya William Ruto iingilie. Tunafika mwisho ya kusema ameuawa. Hata mimi nikitoka hapa kwa barabara nitembee vibaya, gari yenye inakuja vizuri nikanyage, nikufe, wanasema dereva ndiye ameniua. Hiyo ni gari imeniua, sio binadamu. Sasa ni wakati wa Kenya tufungue masikio. Ya pili, we nyamaza, toka hapo we Omera. Haya, ni wakati tuunge Kalonzo mkono, Kalonzo Musyoka mkono. Wakamba tumeamua sasa hivi sisi kama Wakamba, watu wa Kwito tumeamua Wajaluo lazima raundi watuunge mkono. Sababu gani? Sisi kama jamii ya Wakamba tumesimama na Wajaluo sasa hivi miaka 15. Takupiga teke Omera, takupiga teke. Waendelea kuongea na hiyo mdomo hapo inakaa takurarua. Ni wakati wetu wa kusimama na jamii ya Wakamba. Kalonzo amesimama na baba miaka 15 akisupport baba. Baba wakachukua Martha Karua akakuwa pale. Kalonzo haku complain. Martha Karua hakuleta hata MCA. Hata Martha Karua mwenyewe hakupiga kura kwa debe yake. Debe ilikuwa 0.00. Alafu sasa hii nasikia watu wanaanza kusema ati 2027 sijui nani atakuwa nani, nani atakuwa nani. Option ni mbili kwa Azimio. Kama sio baba ni Kalonzo Musyoka. Kama sio Raila Odinga ni Kalonzo Musyoka. Kama sio baba ni Kalonzo Musyoka. Lakini kuna ujumbe mzuri inasema baba anaenda kukuwa president ya Afrika yote. Afrika nzima. Baba akisha kuwa president wa Afrika, next election anakuwa president wa dunia nzima. Huyo ni akwamba terengenyoke huko nea. So hiyo ni good news kwa Kenya, sababu wakati baba amekuwa president ya Afrika ni yote, kumaanisha sisi wa Kenya tukitaka kwenda nchi yote hapa Afrika tutaenda without gari, sababu ni karibu. Si Ethiopia ni hapa juu, tunapanda tu hapo juu.
Si Djibouti ni hapa nyuma, si Ghana ni hapa kando, si Rwanda ni hapa, si tunarukaruka tu. Ya pili, vita zenye zinafanyika ndani ya Somalia, watu wawache kupiganisha taifa ya Somalia. Somalia ni watu kama watu wengine. Ya mwisho nikimalizia hii mambo ya Kalonzo naye ni tamu. Unaona, ukiangalia uchaguzi ya Kenya saa hii, mwenye anaweza kusimamisha William Ruto tena ni tishio kwa William Ruto ni Kalonzo Musyoka. Sababu gani? Kitu ya kwanza, Kalonzo Musyoka hana dosari na hana nini. Wajaluo wata back up Kalonzo, Wakikuyu wamechoka na Ruto wata back up Kalonzo, Waluhya wata back up Kalonzo, lakini wakiwacha wakichukua tuseme, alafu running mate wa Kalonzo akuwe kama Simba Arati ama Babu Owino ama Oparanya, lakini Oparanya anakaa muoga muoga. Unaona, wakati tumeweka running mate wa Kalonzo Musyoka 2027 amekuwa Babu Owino, hapo kura haitaibwa. Wakikuweka Babu Owino, Simba Arati akuwe prime minister. Wakiweka Babu Simba Arati, Babu Owino akuwe prime minister. Sababu Ruto kama mwekea mtu mwingine mnyonge, obvious Ruto atakuwa president tena 2027. Kama sio Kalonzo, Ruto atairudia. Na 2027 Kalonzo akisimama asikuwe watermelon, wakama hata nyinyi mmetuzoea. Hii kitu mchukue mpaka na uchawi na urogi na dawa. Ya mwisho, mahali tumefika hapa tu, mnaona tuko jua kali. Tuliletewa mapigipigi ya sitima. Ndugu zangu, mnaona pikipiki za sitima venye zimeosa. Unaendesha pikipiki ya stima mpaka stima inaanza kukupiga soko kwa pikipiki. Pikipiki ya stima ni kama punda yenye haina meno na haina nguvu, haipandi mlima. Tafadhali President Ruto, tubadilishie angalau utuweke pikipiki hata ya maji ili uchumi rudi chini, tulete pikipiki yenye unamwagilia tu maji na inakimbia kama windmill na unaenda. Hiyo ya maji unaweza hata kuenda haja ndogo juu yake kama umeishiwa na mafuta kwa mlima, unaendelea tu. Asanteni sana.